Sasa huo muungano ambao unaitwa the Sacred Alliance ni muungano ambao unaenda kuweka Kenya pamoja. So sisi tungependa kuomba kwamba watu wote wa Kenya wawe na imani na muungano huo. Hiyo ndio muungano ambao inaenda kuliberate Kenya yetu. Sisi tunafanya kazi na serikali, na nimeona watu wakilia ati kwamba chama cha ANC kinasaidiwa na serikali, ati kwamba kule Matungu we were supported by the deep state. Sisi tunasema hivi kwamba serikali ni serikali ya Wakenya wote. Kama serikali ilisaidia ANC basi ni sawa, kwa sababu ANC pia ni Wakenya kama nyinyi ambao mko pia katika serikali hii. And therefore we deserve, kama tunasaidiwa na serikali, tungependa serikali izidi kutusaidia mpaka Musalia Mudavadi aingie State House. Mara kwa mara watu wamesema kwamba Musalia ama chama cha ANC ni chama cha Waluhya peke yake. La, tunataka sasa tufungue milango, chama chetu kiwe chama cha kitaifa, na tayari tumeanza kuongea na marafiki wetu. Mumeona mara kwa mara nimetembea na rafiki yangu mmoja anaitwa Buzeki kutoka kule Uasin Gishu, amekubali kuingia katika chama cha ANC. Nimeongea na rafiki yangu anaitwa Ledama Olekina kutoka kule Narok. Mnajua kama timu ya mpira kuna mahali inafika inaitwa transfer window. Transfer window karibu inafika, na tungependa tuongee na marafiki wetu kutoka kila kabila wakuje wasimame na Musalia. Tunataka Musalia akitembea Kenya hii aonekane na sura ya Kenya, asionekane tu yeye ni kiongozi wa jamii ya Waluhya. Hapana, Musalia Mudavadi is not a Luhya leader. He is a Kenyan leader. Na sisi tumeongea nao marafiki zetu, tumefungua chama na tunakaribisha kila Mkenya, uwe Mkikuyu ambaye unaishi hapa Nairobi, uwe Mmijikenda, uwe mtu kutoka sijui wapi, chama cha ANC ndio chama kinaenda kukomboa Kenya yetu, kwa sababu sasa hivi tuko na shida ya kiuchumi. Mnaona watu wetu wanaumia, hawana hata kazi za kutosha, mafuta imepanda bei, bei ya kuishi imepanda juu, and the only person ambaye anaweza tatua shida ya uchumi Kenya yetu na ako na interest ya mwananchi wa kawaida hapa chini ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi.